Zombie Baddest himself all the way from Pluto Republic. Bwana, karibuni sana. Hapa ni Pluto Studios kama mnavyoona. Hapa ni reception. Ukiingia unakutana na logo, wote mnaiona nadhani, si ndio? Yeah, kwa hiyo ukitoka hapa unakaribishwa, unaweza ukakaa hapa before hujaja kukaa hapa. Kwa kuna movement, ukitoka kule unakuja hapa, then after that utakuja ili eneo. Ili eneo ni la reception. Kwa hiyo as you can see, yani ili eneo lote la reception. Sasa hapa sijui kama litaonekana, ila ili eneo lote la reception kama mnavyoliona, kuna kila kitu, kuna vitu vyote, umeona. Kwa hiyo kinachotokea hapo hapo tutaelewana kweli. Yeah, so this is the reception. Kwa unakaa, mtu ukija unapokelewa, unakaa hapa na dada na nani kama mnavyoona. Ukiangalia upande huu kuna drums kama mnavyoziona drums ambazo msanii anaweza katumia kwenye kufanya vitu vyake na nini, in case unataka kutumia drums kwenye music and stuff like that. And ukitoka hapa kuna eneo hapa ili la reception ambapo anakuwepo dada kwa ajili ya kupokea wageni, kupokea nini, anakuwepo hapa anawakaribisha wasanii na nini kama mnavyoona. Then ukitoka hapa, this is my favorite place by the way. Hapa ni sehemu ambapo kuna trophy mbalimbali ambazo nimewahi pata as a producer kama inspiration kwa vijana, kwa watu na nini, trophies mbalimbali, sijui Zikomo, sijui EA Music Awards, sijui nini nyingine mara mbili mbili. Zipo tuzo nyingi sana ambazo nimepata, Tanzania Music Awards pia ya. Kwa hiyo ukitoka hapo kuna eneo hili la this is my office by the way. Ukiingia tu utakutana nayo, this is my office. Kwa hapa in terms nataka kuongea biashara na mtu, nataka kuongea kitu chochote cha muhimu na mtu, eneo hili unapata kila kitu hapa. Kwa hiyo biashara na nini na vitu vyote. Sijui kama mnaona sehemu yoyote, maanake sio karibu sana, ikawa inaonekana sura tu. Nadhani cha muhimu ni kuonesha studio, sio mimi, maneno mtasikia, au sio? Yeah, kwa hiyo yeah, this is the office. Yeah. Baada ya hapo kuna ukitoka hapo humu ndani kuna studio. Hii ni studio ya kwanza ambayo inaitwa Studio C. Kama mnavyoona Studio C hii hapa ya kwanza ambayo ukiingia unakutana nayo, ina theme ya red and naweza mkasimama tu hapo mkaiona, ina theme ya red and black. Hii theme taa inamulika hiyo. Ni theme ya red and black ambayo ipo inaonesha kila kitu, unaweza ukarecord ukafanya nini. So yeah, this is a studio, Studio C. Lakini ukitoka Studio C tunapandisha juu, ambako ukipanda juu, mwanangu taa kali sana hii. Yaani itanifanya mimi nionekane nimeng'aa sana. Kweli, punguza taa. Punguza, yani bado inanimulika, yani sioni. Umeona? Ukitoka hapo unapanda juu. Sasa mnapata kitu mnachotaka?
Maji vizuri kwa kweli.
Hamwezi kupata kwa sababu mtapata kweli?
Watachukua shot, watachanganyia tu.
Mtakuja kuchukua labda short tu lakini. Yeah. Kwa this is ukiwa unapanda ngazi kuelekea studio, kuelekea kwenye studio nyingine. Kutoka studio C unapanda unaelekea studio nyingine. By the way, this is my inspiration place kama mnavyoona. Kuna picha, kuna nini, hii santuri mbalimbali, vitu mbalimbali vinafanyika na nini. Yeah, that's it. Kwa hiyo unaweza ukaona ukaangalia na mwenyewe ukajua kabisa kwamba it's a Revolution Music Studio. Nadhani wote mnaona. Ukitoka Studio C unakuja direct. Unakuja direct. Direct. Naomba tuingie huko.
Njoo.
Yani hapo mwanangu vitu vingi kibao na viruka hapo. Yaani kusema kweli hii tu hatutaweza kupata kitu. Kwa sababu hapo kuna malejendari ambao ilitakiwa waonekane.
Waelezee, waelezee.
Hapa kuna Majani, kuna Majani, kuna Master J, kuna Bikidude, kuna Remmy Ongala, wote wapo studio na nini. Unajua. Kwa hiyo ukitoka hapo kuna Studio B. Studio B ambayo kama unavyoiona, you got everything. Mwanangu taa yako kubwa sana, yani inaonekana, yani sipo comfortable nayo kia Mungu. Yani inanifanya naonekana nimeng'aa kishamba. Inafanya studio inaonekana kama yani unajua Kiswahili. Ungeitoa taa hiyo. Mimi nadhani.
Ungeizima tu. Yaani hiyo inazingua. Inafaa vitu vinang'aa kule, unaonekana taa, inaonekana nini, vitu havionekani. Ungeizima tu.
Sawa sawa.
Izime basi mwanangu. Eh, bora studio ionekane sasa. Ah, maana utatuua. Ni maana nashindwa sioni. Eh bwana, hii ni studio B, it's a white studio kama mnavyoiona. Ni studio ambayo ni white, everything is white kama mnavyoona. Vitu vyote ni white. Studio B ambao nimeweka studio C, nimeweka studio B kwa sababu ya mnajua Pluto inamiliki maproducer mbalimbali. Ukionesha huko kote, lakini pia kuna balcony ambayo ipo kwenye studio. Ukitoka nje kunakutana na balcony. I don't know kama mtaweza kuonesha, mnaweza mkawasha taa kwa sababu ni nje. Kuna balcony ya studio in case msanii amechoka na nini. Yeah, nakuwepo hapa naonesha nini. Yeah. Ukitoka hiyo by the way, ukitoka hapo kuna studio A. Izime kaka sasa. Ah, hiyo taa hiyo sijaiona kaka. Umeona, this is studio A, ile studio B, studio A kiingia, umeona this is studio A. Ikitoa B kuna A kama hii mnaiona, ina muonekano tofauti kabisa. Kila kitu kiko tofauti, tofauti na A, tofauti na nini. Cha muhimu ni kuonesha studio jamani, sio mimi. Kwa hiyo nyie mmeonesheni mazingira ya studio, msinioneshe mimi. Mimi mtu na wote wananijua. Yeah, this is studio A, studio B ile kule. Lakini pia ukitoka kwenye hii studio kuna sehemu ya gaming ambayo ipo huku in case umekuja una session, in case umekuja una session au una girlfriend au una nani unataka gaming, uangalie gaming place. This is gaming place by the way. Umeona, you can come and do wherever you know in a game na PlayStation ukafanya nini. Kwa hiyo kuna gaming place, kuna nini na yenyewe na balcony. Ukifungua mlango wa kule utakutana na balcony ambao mnaweza mkaenda mkaiangalia. Kwa hiyo sasa hapo mimi nishaonesha mwongozo. Nyie cha msingi ni kuanza kushuti then tufanye interview. Shutini content zenu. Kama legendary hii ni balcony. Unashuti balcony kuonesha kila kitu nini, then mtanifuata chini kwa ajili ya interview. Kwa mtaa mkubwa anakuja onekana kama kishamba.
Bongo Trendy TV.